Shakira Ngonyani ni mama wa kijana Ismaili Kinumbi mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni mlemavu wa viungo anayeishi na watoto wake watatu katika mtaa wa Mji Mwema uliopo katika halmashauri ya mji wa Njombe. Anasema changamoto kwa kijana wake ni ya muda mrefu, ambapo amezunguka katika hospitali mbalimbali ili kuweza kupatiwa matibabu, ambapo awali alikuwa akipata shida kutokana na gharama za matibabu kwa kuwa hakuwa na bima ambayo ingeweza kumsaidia. Anasema kwa sasa changamoto kubwa anayokutana nayo ni jamii, hususani wapangaji kuto kumkubali, ikiwemo pia kuondolewa kwenye baadhi ya nyumba alizokuwa akiishi, wakidai kumekuwa na harufu ya maji yanayotumiwa kumwogeshea. Changamoto hizo zimeweza kumfikia mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa, ambaye ametoa kiwanja chake na kuanza kutafuta wadau mbalimbali walioweza kutoa michango yao ili kuanza kumjengea nyumba, huku ofisi ya halmashauri ya mji wa Njombe ikitoa bima ya afya kwa ajili ya kumsaidia matibabu. Hata hivyo, Kissa ametoa wito kwa wadau kuendelea kumchangia Bi Shakira ili kukamilisha nyumba yake inayojengwa katika mtaa wa Ngaranga, kwa kuwa kwa sasa ujenzi umesimama kutokana na ukosefu wa fedha.
Na mtoto huyu anahitaji aende matibabu. Haja kubwa, sehemu ya haja kubwa hawezi kusukuma mwenyewe, hana nguvu. Natoa, natumia haja kubwa kutoa na vidole. Kula hana kula. Akijisikia kula anasema mama, naomba chakula. Ukichelewesha mkali. Lakini kwenye upande wa haja kubwa hawezi kusukuma mwenyewe, naondoa na mikono. Pia waliahidi mambo matatu ikiwemo na nyumba.
Olale Srakata
Nyumba wamejenga
na lana fojo
ni msingi umeishia. Kwa kiasi walichotoa, walichochangia pesa, walichangia ni milioni 4
lana pakogadala na pakogadala na pakogadala
100,000 na kitu. Pesa ile haikuingia kwenye ujenzi kwanza.
pakogadala
Nilianza kuchukua hela ya kula kulingana na mazingira yangu mimi. Nikawa naenda kuchukua benki kidogo kidogo, lakini alifikia yule meneja wa benki akasema hii hela haitatosheleza kwenye ujenzi, ukiendelea kuchukua kura hutahamia kule. Mwambie DC asitishe kwanza, wewe hangaika unavyojua ili uweze kupata hela ya kula ili tuiache.
lale nko
Lakini hatimaye iliyosalia ilienda pale, ilijikita pale kwenye ile nyumba, na nyumba wamejenga imeishia msingi, inabidi kuinua kuta.
lale wo lale
Sasa basi, naomba serikali, wananchi waweze kunichangia mimi niweze kuhama katika mazingira haya kupitia changamoto ninazopata kwa sasa.
lale bora unakataa mkoa nacho umgawapa
Huyu mtoto natandika hapa blanketi, namwogeshea hapa humu ndani, maji inabidi yasitoke nje.
wamenyema wamenyema
Kwa hiyo nikimaliza nakusanya lile blanketi natia kwenye ndoo, naenda kuanika nje, kisha namvesha tayari, maana maji yakiingia nje na wakela na wengine. Kwa hili zoezi nimeanza la kumwogeshea ndani toka mwezi wa 4 ili maji yasitoke nje, nimeambiwa yananuka. Na kiafya ni kweli, kwa sababu mtu hawezi kubali maji machafu yatoke hivyo. Kwa hiyo natandika hapo blanketi namuogesha tayari, nikishamalizia nasomba yale maji. Na nilivyoona hili jukumu mimi DC sikumwambia kwa wakati, ikabidi niende kwanza na mimi mwenyewe kule site niangalie. Nilivyoangalia nikamtumia message mkuu, nikamwambia mkuu, mimi kuna 1 2 3. Mkuu akanishauri au nikuchukulie nyumba ya kuweza kupanga nyumba nzima. Nikasema hapana, hiyo hela mkuu, naomba unimalizie ile nyumba niweze kutoka hapa, napata shida mimi leo hata nipate vyumba viwili niweze kutoka humu ndani niweze kukaa na huyu mtoto. Hiyo sehemu nyingine hata baadaye ndajiendeleza hata mimi mwenyewe kama itashindikana. Mkuu akasema hapana DC, akasema hili swala lipo ndani ya kwangu mimi mwenyewe, ngoja tuwakumbushe wadau, tutoe shukurani kwa pesa tuliopata, tutoe shukurani kwa vile ambavyo tulivyotekeleza kuanzia bima, baskeli na mpaka tulipofikia. Tukishatoa shukurani tuwakumbushe na wadau wengine waweze kutuchangia tuweze kuinua hapa palipobaki, uweze kutoka humu ndani.
lale wanyama.
Ismaili ni kijana ana miaka 24 sasa.
Mwaka jana wakati tunaanza kumchangia alikuwa na miaka 23, lakini ana miaka 24, lakini kwa sababu ya hali yake ndio maana anaonekana kama ni mtoto Ismaili, na jina maarufu wamezoea kumuita mtoto Ismaili. Ningeomba niwashukuru waliochangia na niwataje, kwa sababu hili eneo kiwanja hichi nilikitoa mimi mwenyewe cha kwangu binafsi, ambacho nilinunua mwenyewe kwa matumizi yangu binafsi, lakini baada ya kuona shida yule mtoto niliona nianzishe iwe kama mtaji wa kusaidia mtoto Ismaili, wa kusaidia kijana Ismaili. Na unaona hivi, kitu cha kwanza tulichoona tufanye kabla ya kuanza kujenga nyumba, nyumba kwanza ijulikane mipaka yake, kwa sababu hapa ikishasimama nyumba wasije watu wakaingia hapa wakaanza kumvamia au kumletea uonevu wa aina yote mama Ismaili ambaye ni mama mwenye kijana ambaye anaishi na ulemavu. Nadhani jambo wakati linaanza watu waliguswa sana, ila baadaye tumeona kwamba watu wamepunguza ile spidi. Kwa hiyo tumeona tuwataje wote ambao wametusaidia na tuwashukuru sana kwa mchango mkubwa ambao wameutoa hadi kufikia leo. Tuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye siku zote amekuwa akihimiza tuweze kutazama makundi yote. Na ndio maana sisi wasaidizi wake hatuachi kundi hata moja, tunawatazama mahitaji yote. Wenye uhitaji mbalimbali wote tunawaangalia kwa jicho la tofauti ili wote waweze kuonewa huruma. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi ambao walituahidi, ambao bado hawajachangia, tunahitaji tumalize basi angalau. Naona muhitaji anafika mahali anasema tumalize hata vyumba viwili. Mimi naamini kwa nguvu ya jamii tunaweza kumaliza hii nyumba na kumpa furaha tena kijana Ismaili wa hapa Njombe.
Nawashukuru sana wadau kwa kuendelea kutoa michango yao. Namshukuru mkuu wa wilaya kwa kuendelea kuhamasisha na kuhakikisha jambo hili linakamilika. Mimi kama afisa ustawi namshukuru sana. Lakini hapa nitoe namba yangu ya simu ambayo inaweza ndio inayopokea michango hiyo. Namba yangu ya simu ni 0767 300 801. Jina la namba hii itatoka Petro Mahanza.